To Youth in Agriculture. My name is Marion Munyao Ng'ang'a. Na before tuende break, Morris ametueleza story ya mushroom. Ametueleza what you need to plant mushroom, eh? Hauhitaji space kubwa, ka space tu kadogo kama hii, na unahitaji many many stages zenye zina require a lot of ingredients kama gypsum, mycelium, vitu tu mobe. Lakini by the way, hii place haina network, unaweza test kwa sababu unacheki hii mushroom inapoteza network. Fun fact. Tuendelee, karibu tena.
Yes, asante. Yeah.
Sasa ulikuwa unatueleza kuhusu the fourth in what?
Yes. Tuko kwa first stage. Tumemaliza sasa spawning ama kuinoculate. Yes, ukishaweka mbegu yetu ya mushroom ndio unapeleka kwa grow house kama yenye tuko sasa.
Yeah.
So unapeleka kwa grow house, unaingia incubation. Incubation inahitaji giza, that is one of the ingredients ya kugrow mushrooms because na unahitaji pia CO2.
Yeah.
CO2 zikuwe juu, zikuwe 300, 3000 to 5000 parts per million ama ppm. So kuna gadgets unafaa kuwa nazo za kupima hiyo.
Yeah.
Alternatively ufunge nyumba yako kabisa, you seal it completely, ndio CO2 build up.
Oh.
CO2 ikibuild up, ile mbegu tuliweka ita colonize the substrate, so itaanza kutembea. Substrate yetu inaanza ikiwa chocolate hivi, kibrownish, dark chocolate. So and then inaanza ku colonize the mycelium, ina colonize the substrate, inaanza kukua white, inaanza kukua lighter. So yote ikisha colonize, tunaingia kwa another phase bado ya incubation. Hiyo ilikuwa spawn run, ndio tunaweza tunaingia kwa case run. Case run unaongeza a casing material on top of the substrate yetu.
Yeah.
So kama hapa ukiangalia tumetumia forest soil ndio zimewekwa on top ya hizo beds, vile mushrooms zimetokea. So hiyo inaitwa casing material. Kuna watu wanatumia forest soil, kuna watu wanatumia peat moss na kuna watu wanatumia murram. So unatumia hizo either na ndio iweze ku compact our substrate na pia ikuwe na humus. Ikuwe na humus ndio juu bado kuna nutrients zinahitajika ndio mushroom iendelee ku grow.
Yeah.
After hiyo ikicolonize the substrate, ita colonize hata the soil ama your casing material ikuwe white pia. Alafu ikishakuwa white ndio sasa utafungua your bag ama your bed.
Yeah.
Hii time yote utakuwa umeenclose. You open it up now to access oxygen. Ikia access oxygen, itaform pinheads. Itaform pinheads and within no time, maybe 3 to 4 days, hizo pinheads zikiruka juu, sasa utakupata mushrooms za kuvuna. We harvest at this stage kama haijafunguka kabisa, na ikiwa hii size is the best ya kuvuna, ndio iko na more nutrition. Once imefunguka ianze kumwaga seeds zake, nutrient yake bado inaendelea kukua chini. So tunavuna at this stage, tuna package na tunapeleka kwa soko. Yes.
Hiyo process yote inachukua muda gani?
2 months.
What?
From start to finish ni 2 months, unakuwa umeanza kupata pesa.
The beauty about this ni inachukua shorter time other than hizi mboga za kawaida, sukuma, spinach na cabbage.
Yes. Hizo na cabbage zita take maybe 3 or 4 months kuanza kuvuna.
Yeah.
And then for you to make money in them, you need a big space ya land to maximize on economics of scale.
Yeah.
Sasa unaona mushroom ni ka space kadogo unapanda juu because ni shelves unatumia.
Yeah. Kadogo tu.
So that's one of the benefits ya mushrooms. And you had asked earlier why we went into mushrooms.
Yeah.
That was the first reason. Because haitachukua muda mingi na space itakuwa bado space kidogo, and within no time ushaanza kurecoup your investment.
This is how we harvest the mushrooms. You just twist, then you cut off the dirty part so that it gets to the customer fresh.
Sasa juu umetaja kuhusu pesa, we.
Yes. Hapo ndio tuko agribusiness. Yes.
Inahitaji how much?
Yes.
Sijamalizia. Kwa mkulima ambaye ni mdogo kama mimi, okay, si kisize but kimfuko, lakini anataka kubobea katika agri business ya mushroom.
Yes. Kimfuko. Yes. All right. Kwa mushroom, one of the challenges, it's capital intensive.
Sana.
Yes. But you can start with a small amount between 50 to 100,000.
Yeah. Okay, hiyo ndio list.
Yes. Hiyo ndio list. Unaanza na hiyo na hiyo ukuwe na nyumba tayari.
What?
Ukuwe na,
Na manure ya horse.
ama ya kuku.
Sawa.
Ukikosa ya horse, utumie ya kuku, bado itawaka. So between that unaweza anzia nayo, lakini for you to make money between 150 to actually half a million. Hapo utaanza kurecoup pesa yako easily. Yes.
Abu break down for us hiyo 50K, kama mimi niko na hiyo 50K nahitaji maybe beds kama ngapi hivi na itaniletea profit ngapi after those 2 months?
Yes. Okay. Yes. All right. So the minimum house tunakuanga nayo ni ya 30 feet by 20 feet by 10 feet height.
Hiyo ni kama bed sita.
Slightly bigger. Bedsitter ni 10 by 10.
Oh, yeah.
Yes. So slightly bigger than a bedsitter.
Tuseme double room.
Yes, double room. Ukiwa na double room unaweza anza kuset up sasa.
Sawa.
Unaweka tu shelves side moja ya ukuta na ingine utakuja kuweka katikati with time.
Yeah.
So with 150,000 uko na cost ya substrate. So ukinunua substrate yako, the chicken manure, 8 bags, 8 bags, saizi inauzwa between 250 to 300 per bag.
Ama horse.
You need 8 of them na una need 100 bales za wheat straw. These 100 bales, kwa watu wanatumia bags, zitakupea between 500 and 600 bags, grow bags za mushroom. So hizo nazo utavuna 1 kg to 1 kg and a half ya mushrooms after 8 weeks of harvesting, 6 to 8 weeks. Sasa nayo hiyo ikikupea kg moja, kg moja uuze na 600. So utapata inakurudishia do yako within a span of maybe 4 to 5 months. Yes.
What? Export market iko.
Yes, export market iko, lakini local market nayo imekuwa kubwa zaidi. So kwanza tuna concentrate na the local market because kitu ingine tunajua hapa Kenya taxes ziko juu, production cost nazo, mafuta nayo ndio hiyo.
Oh. Walai tena. Mafuta nayo.
So production cost inaweza kuwa iko juu, tushindwe kucompete na za huko nje kama akina China na India. In fact, kuna bigger companies sasa wenye tuna compete nao hapa locally wana import kutoka hizo countries wanaleta huku ndani. Kuna research zimefanywa na surveys zimefanywa some time back zinaonyesha that within a year demand inakuwa 1200 tons of mushrooms annually, lakini production ni only 500 metric tons, so leaving about 700 metric tons nizo demand. So hao wanatoa sasa, wana source kutoka huko nje kuleta. So ndio tuna emphasize wakulima, especially the youth, waingie kwa hii business ya mushroom.
Yeah.
Tukishikana tutaweza kufeed the local market.
Na before ingekuwa hii biz ya ukulima ya mushrooms, kina nani ni most of your clients?
Yes.
Is it the rich, middle class, ama where do you supply your produce?
Yes. I would say market yetu ni middle class, upper middle class na middle class kuendelea juu.
Yeah.
Because mushroom nayo iko na do, because kamoja kama haka tunauza 200 to 250.
Yeah.
So unapata market yetu ni middle class, upper middle class na the rich, because wanaelewa the nutrients yenye iko hapo ndani na pia wanaweza kuafford. So sana sana tunauzia kwa supermarkets na tunauzia kwa hoteli. So ile time unaenda pale kwa hoteli uitishe chips with mushroom sauce, probably chances are ni sisi tutakuwa tumesupply mushrooms huko.
Zimetoka kwenyu. Ah, nice.
Yes.
Na between oyster na button mushroom, gani iko na demand mob?
Yes. Button iko na demand, lakini nayo ya oyster ina grow pia. Si nimekwambia Western venye wanatuuliza ile ya kienyeji iko wapi? So hiyo oyster resembles more hiyo yenye wanakulanga pale ya kienyeji. So demand nayo with among the local people imeanza kuspike ya oyster mushroom. So unapata within a week tunapata demand ya about 200 kgs ya oyster. Yes.
He, we, sasa hizi mushroom ukishavuna hivi, how do you preserve them before they reach the market?
Yes. So mushrooms are highly perishable. One of the reason why zina fetch pesa mingi hivyo because of its perishability.
Exactly. Yeah. Yeah.
So zikiwa hivi venye tumeshavuna, freshly harvested, can go 3 days kama hauja refrigerate venye ziko. But ukiweka kwa fridge, they can go up to 10 days zikiwa fresh. So tuna advise mtu ukishanunua mushroom yetu, make sure unaipika immediately. Lakini kama hautapika, unaweza itoa from this punnet, hii plastic punnet.
Yeah.
Unajua hizi brown bags kama hizi za kupima unga ama sukari, yes.
Sukari, ehe.
Ukiwa na hizo uzitoe, utoe mushroom yetu hapa ndani, uzimwage hapo ndani, alafu ufungue, usifunge, uweke ndani ya fridge. Hiyo ita stay hata more than the 10 days.
Okay.
Yes.
Maurice, what challenges do you face as a mushroom farmer?
Yes, please. Oh, there's so many challenges.
Kama gani?
Kwanza nianze na huku kwa production. Nimetaja cost of production iko juu. Hii time kulikuwa na kiangazi, tulikuwa tunanunua bale ya wheat straw na 300 shillings na ilikuwa imetoka 150 to 300, so ilikuwa double the amount.
Yeah.
So cost of production is one of the challenge. Hiyo ingine ni skill ya ku grow mushrooms. Kama haujatrainiwa na kama hujafuata the steps za kucompost, you can go wrong with mushrooms.
Walai tena, that I agree.
Yes. Yes.
Sure.
So kuna watu wameanza na wakafail kama mimi venye nilikuwa ni fail na zile za kwanza. So watu wengi hukufa roho wakifail ya kwanza ama ya pili. But tunaambia come to us, we do the trainings, tunakuonyesha what to do from A to Z. Hiyo challenge ingine ni pest and diseases. Kuna pest mingi sana zinapenda kukula mushrooms. Na kama mushrooms ni nutritious.
Kama gani?
Kama snails. Kuna snails zinakulanga mushrooms, unaweza amka siku moja upate imeumaumwa.
Oh, yeah.
Alafu snail haiumangi kumaliza, so inauma mapatches ikiwacha. Then kuna mites. Kuna two mites tunakuwa tudogo, Za red, kuna zingine za red na zingine za white. Hizo zinakulanga mycelia. Vile nilikwambia ina colonize substrate yetu. So ikiwa white, mite zikiingia hapo inaanzanga kuzikula. Ikikula hiyo and then you can lose your, it affects the production. Ukiwa una expect hiyo kg moja upate hata less than a kg from the bag.
Unajua? Nice.
Yes.
Umetaja kuhusu mites na hii ni mbao na mites inapendanga mbao.
Yes. Yes. Yes.
Kuna vile nilikuwa naona unapaka, is it oil hapo chini, lakini sijui kama sasa venye mafuta imepanda tutawezana.
Aha. Unapaka oil chini. Yes. The used oil bado iko sawa.
But how do you prevent the mites?
Yes.
How do you prevent the snails?
The snail.
Chumvi itawa kama itaharibu taste?
Ah, no, haitaharibu taste, lakini nimesema mites.
Yeah.
Unajua kuna mites na kuna termite. Kuna termite yenye nakula mbao.
Oh, mbao eh.
Yes. Hiyo haina shughuli na mushroom. Labda ikule substrate juu ni dry matter.
Ah.
Kuna mite kengine kadogo, kanakuwa kasumbufu sana, kanaitwa spider mite.
Spider mite.
Kanakuanga kiasi ukikwa substrate iko infected, uingize kwa mkono hivyo, unasianga mwili yote imeanza kwa mkono zimeanza ku crawl, zimeanza ku crawl kwa nini, kanakuwa kadogo kama microscopic.
Kupanda.
But how we control it ni kupasteurize. Unakumbuka nilikwambia step before you inoculate, una pasteurize through steaming. Ukisteam sana between 60 to 70 degrees, hizo mites na mayai zake zinakufa zote. Then kuna organic pesticide tunatumianga ya neem oil. Kuna nimbecidine ama neem oil. Utumie uweke kwa maji, it is very organic. Inakuanga bitter taste na iko na kasmell. So hiyo time ina colonize, hakuna mite inaweza kusumbua hapo. Yes. So that is how to control them.
Hey, well, that is nice.
Yes.
At least mmejipanga, mmejihami kukabiliana na hizi changamoto.
Yes. Yes. Yeah, sure. It is a skill. Unajua ukifanya kitu once, ufanye twice, you gain the skill of how to do it.
Yeah. Wow.
Yes.
So for the youth farmer watching us at home, na nataka kufanya hii biashara ya mushroom, including me, what can you tell me?
Yes. Yes. Yes, the first thing, mimi nakwambia utu check up on our socials at Mycelia Foods Limited, pale ni Facebook na pia Twitter.
Yeah.
So ukitufollow pale, utatu contact tukufanyia training. Tukisha kufanyia training, tukwambia ni nini unahitaji, especially the amount yenye unahitaji ku start your venture and where the markets are, because we are a marketing, a production and a marketing company. So we off take the produce yenye our contracted farmers wamelima. Yes. So mimi na encourage tu watu waingie kwa kilimo because una kama space, kuna an idle space, unaweza anzisha easily.
Yeah.
Hata kama hauna ile amount, kuna venye tunaweza organize venye unaanza na kiasi kidogo, kama kurenovate nyumba yenye uko nayo, especially wale farmers walikuwa wameanza poultry kitambo alafu unaacha the chicken coop, hizo nyumba za chicken zinaweza kuwa renovated na zikuwa a mushroom house.
By the way, yeah.
Yes. So mimi na encourage kila mtu aingie kwa hii venture, tupambane nayo because market bado iko, na tukishindwa na market ya hapa tufanye value addition na zile vitu nilikushow.
Hey.
Alafu sasa tunazipikanga, tuko na mushroom burgers na tuko na mushroom hot dogs, hizo tutazikula bado kwa hii farm.
Mimi hata sasa uniambie kuhusu kupika, mimi nataka tu kupika, kukula tu, kukula tu.
Yes, indeed.
But thank you so much. That was an amazing conversation.
Asante, karibu karibu sana.
Hey, asante sana for watching us today. This has been Youth in Agriculture with me, Marion Munyao Ng'ang'a. Na tumekuwa hapa na Morris, ametueleza story mob kuhusu mushroom, vile unafaa kupanda, the stages, iko na 4 stages. Can you believe it? Eh? Ndio ifike hapa inachukua 2 months, and this by the way are button mushrooms. Na kama unajua oyster mushroom, ananiambia pia ka demand kanaendelea tukupanda tu kidogo kidogo, lakini kwa sasa button mushroom ndio ime lead in the demand. By the way, demand ni mob huku Kenya, they cannot even satisfy it. So kama uko hapo mtaa, tafadhali unataka kuanza, unaweza tutumia SMS kwa free SMS line yetu ya 22151 na tutakuconnect directly na Morris, na pia unaweza tu DM @KTNhome_, na pia unaweza niuliza mimi swali lolote @marion_theagriproducer. Pia kama unataka tukuje kwa shamba yako, kwa farm yako, si lazima imagine ukuwe na mushroom, unaweza kuwa na anything, bora tu ni agribusiness hivi hivi, eh? Tutafika. Thank you so much. Na sai twendeni tukakula, niwaambie venye iko, si ndio? Twendeni.